La Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata, linawashikilia na kuwahoji kwa kina watu watano ambao wanatuhumiwa kutenda makosa ambayo yanahusiana na masuala ya mtandao. Kazi hii ya kuwakamata watu hawa watano imefanyika na Jeshi la Polisi, lakini kwa kushirikiana na kikosi maalum cha kuzuia na kupambana na makosa haya ya mtandaoni. Waliokamatwa ni pamoja na Obadia Kitwenga mwenye umri wa miaka 35, huyu ni mkazi wa Kigamboni. Alikuwa pamoja na mtu aliyefahamika kwa jina la Isa Mwamba mwenye umri wa miaka 26, yeye ni mkazi wa Tabata Segerea. Hawa wamekamatwa kwa tuhuma za kumiliki televisheni ya mtandaoni ya kwenye YouTube inayotambulika kwa jina la Jamii Digital na akaunti ya mtandao wa X ambayo inaitwa Sukununu 01. Walikuwa wanazitumia hii mitandao kusambaza taarifa za uongo, nyingine za uchochezi, za uzushi kuhusu viongozi wakuu wa serikali, na baadhi ya taarifa zao zilisomeka kuwa mkakati wa siri Januari Makamba kumng'oa Rais Samia 2025. Katika hatua nyingine, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemkamata mtu aliyefahamika kwa jina la Frank Mbetu mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Ligula Mtwara, kwa tuhuma za kujifanya mtumishi wa serikali ngazi ya katibu mkuu kiongozi, ambaye mara kadhaa amekuwa akipita maeneo tofauti tofauti na kujipatia pesa kwa njia za udanganyifu, huku akidai anao uwezo wa kuwapatia watu kazi, lakini kuwalaghai baadhi ya viongozi wa serikali kwamba angeweza kuwapandisha vyeo. Mtu huyu amekamatwa pamoja akiwa na mtu aliyefahamika kwa jina la Honest Mgoma mwenye umri wa miaka 47. Huyu ni mkazi wa Mabwepande, ambaye naye amekuwa akijipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kuwa ametumwa na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Anajifanya anasambaza mitungi ya gesi kwa wananchi na baadaye anawatapeli kwa kuwadai pesa za usafiri. Mtu mwingine aliyekamatwa ni pamoja na Edwin Kasebele Martin mwenye umri wa miaka 24. Huyu ni mkazi wa Mapelele Mbeya, ambaye anatuhumiwa kusambaza taarifa za uongo kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook na WhatsApp kuwa anafanya biashara mbalimbali zikiwemo za vitenge na hivyo kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Watuhumiwa hawa ambao wanatumia mitandao kutenda makosa mbalimbali kinyume na sheria zinazodhibiti masuala ya mitandao wamekutwa wakiwa na simu 7 na kadi za simu 13 za makampuni mbalimbali, na vifaa hivi zikiwemo hizi simu zimekuwa zikitumika kama nyenzo za wao kufanyia makosa haya ya mitandao, wakibadilisha badilisha laini za simu hizo.